Omdurman pia tusiache tupite. Na jambo zuri, huyu Al Hilal Omdurman ameshaonyesha dhahiri shahiri, anaka urafiki urafiki hivi, anaka ujamaa ujamaa hivi, anaka ushirikiano ushirikiano hivi na mmoja wa mtu hapa, sitamtaja jina, kashaonyesha Al Hilal Omdurman anaka ujamaa ujamaa hivi, ana kama ka ushirikiano ushirikiano hivi, kama haba kama haba hivi na mmoja wa mtu hapa Tanzania, na anajijua. Tuwaambie jamani, tuwaambie vita ya Yanga safari hii asikatize mtu mbele. Vita ambayo tunakwenda kupigana tarehe 26 asikatize mtu mbele. Kwanza kuna bendera ya Yanga inatangulia, pili kuna bendera ya taifa inatangulia. Tafadhali sana, kama una vimahaba mahaba, una vimapenzi mapenzi na Al Hilal Omdurman, subiri tarehe 26 imalizike, tusitafutiane lawama. Asikatize mtu mstari huu mbele. Na hivi tuna mashine ya Kijerumani, maanake Mjerumani apigani vita ya laptop kwamba kaseti bomu hivi na hivi eti iruke izunguke liende hivi. Hapana, Mjerumani ni uso kwa macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele kuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al Hilal na mahaba yenu, subirini tumalize jambo la taifa, vinginevyo tutafutiana lawama. Tumetamka hapa mapema kabisa, atakayekatiza mbele kutoka leo tunapoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kikao, unaona wanakuja viongozi wa matawi hapa, kuna kao. Tusilalamike lalamike kwamba hatuelewi elewi, wakufanya ieleweke ni sisi wenyewe wana Yanga. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu ya Yanga. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimwambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi, anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, wewe ushinde, au tokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kweli kweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hii ni sababu ya pili.